Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana bado anazidi kuizungumzia hii issue ambayo imeweza kutokea ya katibu wa Masanja Mkandamizaji aliyekuwa, maana yake sasa hivi kwa sababu kashafariki. Kwa hiyo aliyekuwa katibu wa Masanja Mkandamizaji kuweza kujiua, na chanzo inasemekana ni penzi ambalo alikuwa nalo yeye pamoja na mke wa Masanja Mkandamizaji. So mke wa Masanja Mkandamizaji baada ya kusema kwamba sasa basi, kwa sababu alikuwa anachepuka tu. Sasa mke wa Masanja Mkandamizaji baada ya kusema sasa basi, jamaa akaona hana tena thamani ya kuweza kuishi duniani bila kuwa na mke wa Masanja Mkandamizaji. So manake alikuwa akashanogewa sana. So akaweza kuacha ujumbe ambao unasema nimeona ni bora nijiue kwa sababu sioni tena thamani ya kuendelea kuishi duniani. So akamwambia mke wa Masanja, kama unataka niendelee kuishi basi naomba urudishe upendo ambao ulikuwa unanipenda pale awali. Lakini ndo hivyo inavyosemekana ni kwamba mke wa Masanja Mkandamizaji yeye tayari alikuwa ameshakata shauri kwamba bwana, siwezi kuendelea tena kuwa katika mahusiano haya ya siri ya kumsaliti mwanaume wangu. Lakini pia huyu mwanaume pia huyu katibu alikuwa na saliti kwa sababu tayari pia naye alikuwa na mke. Unaona bwana. So baada ya huyu jamaa kuwa ameandika ujumbe kwamba bwana, kama unataka niendelee kuishi naomba Monica uweze kunipa ule upendo ambao ulikuwa unanipa awali. Lakini Monica ambaye sasa ni mke wa Masanja kukataa. Baada ya kukataa akaamua jamaa kujitoa uhai wake. Sasa hapa Juma Lokole anasema, amekuja kuandika hapa ujumbe ambao unasema kwamba kwa hiyo jamani, bado tuendelee kuoa wanawake wenye hofu ya Mwenyezi Mungu ama tuwarudie tu hawa wanyokeivanti kavu? Unaona bwana. So Juma Lokole ana uliza hapa umma kwamba bwana, tuendelee kuoa wanawake wenye hofu ya Mungu. Sasa kwamba isee, bora sisi wanyokeivanti tukiwa na stress tunamalizia kwenye eti kwenye sex na kuvuta sigara. Kasa kwamba japo historia yake huyu dada mchungaji inasemekana alikuwa msumbufu tangu enzi za shuleni. Yakaja akasema kwamba du, oa moyo wako tu, mnapokorofishana au kupendana, kwamba mnapokorofishana au kupendana mnamalizana nyie kwa nyie. Kwa sababu kwamba bora uoe mwanamke ambaye ameshatembea na wanaume wengi, maana atakwambia kwamba hakuna kipya chini ya jua. Yakaja akasema pia kwamba soko limerudi Tabata. Kasa kwamba naona leo umemkalia kooni dada wa watu kwa Irene Uwoya, mliandamana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani Masanja anasemaje jamani huko? Huyo mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba mturudie tu sisi wanywa viroba jamani, kwa sababu mapenzi hayana wenyewe. Sasa kwamba Wanyokeivanti ni wa kweli, ni wepesi sana kushare yaliyomo mitimani mwao. Anasema hawa wahofu wamefundishwa kukaa kimya, kwa hiyo hawa watu ni wabaya sana. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema, anasema kwamba huyo anasemaje? Anasema kwamba kuiona pepo jamani ni vigumu sana. Haya mambo sio ya kuchekeana. Investment ya uaminifu kwa mwanamke ni bora ukaiweka kwa mamako mzazi pekee. Wengine ubakize kama surprise tu. Usiamini mwanamke, kaa kimkakati mjomba. Muda wowote saa yoyote mwanamke anakusaliti. Huyo mwingine akaja akasema kwamba wacha wao wakae kimya tu, maana mkewe tayari kashachafua hali ya hewa. Mungu wetu tunamtambua na tunamwabudu. Lakini akaja akasema kwamba ila watu mnahukumu sana, utasema ninyi ni wasafi sana na hamjawahi kutenda kosa, ukute nyinyi ndo wachafu kuliko.
Sema ya kwenu yamejificha. Nani mkamilifu hajawahi kosea? Too much laugh out loudly. Acheni kuhukumu. Naona bwana.
Hatari sana mwanawake, unaambiwa kazi kazi.
Bwana, kwa niaba ya shirika ndege Tanzania, Rubani Brian Wamala akisaidiwa na msaidizi wa rubani Kevin Matemo, naongea na wenye ni Mwanaidi Mwanga pamoja na chumba cha abiria kwa raha na usalama wenu.
Mwanza. One time, one time, one time, Mwanza. Yes.
Nipo na senior cabin crew Saibat Kondo na cabin crew.
Jamani, kwa kweli tuko na hili tukio hapa, meza imevurugika, naelewa kwa kweli hata Mungu ni mpenzi vizuri wa nyama.
Matukio.
Dali ya kulia. Ndugu zangu, invest money, eat money, sijui nini money. Mimi ugali maishani mwangu ugali.
Make money, eat money, invest money, eat money.
Choki ndugu yangu, endelea usife moyo. Okay, jamani, mabibi na mabwana, kama ambavyo mnaona hapa tuko International Airport. Niko na mrembo baby baby baby, my one and only, my sweet potato, my sweet potato. I wanna tell you my mind. Tunaelekea